Nilikuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa darasa kwa ajili ya waamuzi wetu wa wilaya ya Magharibi B, chama cha mpira wa miguu wilaya ya Magharibi B. Na labda niseme kwa waamuzi hawa pia watakuwa wanatumika baadhi yao katika ngazi ya mkoa, kwenye mkoa wetu. Na kubwa tunataka kuambia vijana ni kuwahamasisha wajiunge katika mafunzo kama haya ambao wanapatiwa waamuzi na kupata hizi fursa za uamuzi. Kama ambavyo tunafahamu waamuzi wetu Zanzibar wanapata nafasi sana ya kuweza kwenda kufanya shughuli zao katika ngazi za FIFA, lakini pia CAF. Kama hivi karibuni ambapo tumeshuhudia waamuzi wawili tayari wameingia kwenda kuchezesha kwenye michuano ya CAF, ambao hao chimbuko lao ukifuatilia ni katika wilaya yetu hii ya Magharibi B. Kwa hiyo tunazidi kuwahamasisha vijana na ndugu zetu wa kike pia, kwa sababu mara hii tulikuwa tunao angalau watatu kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo tunawahamasisha ili tuweze kuongeza ufanisi kwa waamuzi na kupunguza baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza katika mchezo wakati ligi zinaendelea. Kikubwa kwa upande wa wanawake, kama tunavyofahamu tuna ligi ya wanawake kwa upande wa taifa. Tunakoelekea tunatamani tuwe na ligi ya wanawake kwa upande wa mikoa na wilaya. Sasa ili tufike huko lazima pia tuhamasishe ndugu zetu wa kike pia katika swala la uamuzi, ambapo hawatozuiwa pia kuchezesha kwenye mechi za wanaume kama ambavyo tunaona katika nchi nyingi ile swala linafanyika. Kwa hiyo tunawahamasisha na wana fursa na wana nafasi nzuri ya kuweza kufika mbali zaidi na kwa haraka katika ili kupata beji za CAF pamoja na FIFA kwa upande wa wanawake, kwa sababu hakuna waamuzi wengi, hakuna ushindani mkubwa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tunawahamasisha sana na sisi tuko tayari kwa support ili waweze kufika katika malengo haya.
Mimi niendelee tu kuambia kwamba vilabu, marefari ni wanadamu kama walivyo wanadamu wengine. Tuangalie pale panapo mapungufu ya kweli basi tuseme, lakini panapokuwa pana mapungufu tu ambayo mtu tu unahisi kama umeonewa lakini kumbe hukuonewa, basi tujaribu. Na pia vile vile tutajaribu kukaa na viongozi wa vilabu ili kuweza kuona sasa ni jinsi gani ya kuweza kuwahamasisha na kuwapa elimu jinsi ya waamuzi wetu walivyo na wanavyochezesha, lakini pia vile vile na wao kujiandaa kisaikolojia kwamba tuondokane katika yale mazoea ambayo tumeyazoea kutukana tu waamuzi bila kuwa na sababu za msingi. Hivyo nadhani tutakapokaa nao hilo litaweza kusaidia kuondosha changamoto hiyo ambayo imekuwa ni kubwa ya kutoa lugha za matusi au lugha zisizofaa katika tasnia hii ya mpira. Kwa hivyo hilo tutajitahidi kuwaelimisha waamuzi wenyewe pamoja na viongozi wa vilabu ili kuona tunakwenda vizuri katika msimu wa 23-24.
Jina naitwa Washington Bernard, mwamuzi wa wilaya Magharibi. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa uongozi kiujumla kwa kutupa ushirikiano kutoka tunaanza hii kozi mpaka hapa tulipofikia, na mkufunzi pia ambaye alikuwa anatufundisha, mkufunzi wa CAF ambaye ni Mwalimu Musin. La pili, tumejipanga vizuri kutokana na ulivyoniuliza. Tumejipanga vizuri kusema kweli, kwa sababu kuna mabadiliko ya sheria ambayo yameboreshwa, maboresho kidogo ambayo FIFA ameboresha. Tumefundishwa, tumeyafanyia kazi, majaribio kwenye baadhi ya mechi na utekelezaji upo vizuri. Sasa kwa kuwa ili kozi limedumu kwa muda mrefu, sisi kama waamuzi au mimi kwa niaba ya waamuzi wote tunaahidi kutekeleza yale ambayo sheria yanahitaji na sio vile ambavyo kinyume na utaratibu wa sheria.
Jina langu Arafa Abdalla Ali. Panga vizuri na tunawaahidi watu waamini. Tulichokipata kwenye mafunzo ndicho tutakachokitumia uwanjani. Wasiwe na wasiwasi, mpira tutachezesha kwa sheria 17 kama tulivyopewa. Moto hizo hatuwezi kuzifuta sababu timu kama timu, kwanza utakachokifanya kwenye timu, kama sisi waamuzi, timu haiachi kulalamika. Lakini tunachowaahidi kwamba tutatumia sheria 17 kuchezesha mpira. Hicho tunachowaahidi.